JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.
Ya, hii ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe. Mimi ndo nitaga mama Jepi Shakira, tukiwa na mtumishi wa Mungu kwa siku ya leo kwenye kazi zetu za kila siku kuwapasha ambao mko mjue habari za mtaani kwetu hapa. Ya, sijui anaitwa nani, kaka yetu atajitambulisha mwenyewe kwa majina. Mimi ndo nitaga mama, usisahau. Hii ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe. Vipi brother?
Safi kabisa.
Uko poa?
Ndiyo, Mungu mwema.
Ya, umepoa.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Unaingia dini gani?
Mi Mkristo sana.
Kristo.
Yes.
Ya, yani tuseme ile dhehebu yako sijui inaitwaje?
Na sali kanisa la Naivera Church.
Naivera.
Yes.
Okay. Dini la baba na mama au mwenyewe ndio uliamua?
Ni maamuzi yangu baada ya kufikia kimo cha kuamua maamuzi.
Okay, ulivitoa ni kitu gani mpaka ukaingia Naivera?
Niseme tu ni kupenda kwa sababu mtu ana maamuzi pia ya kupenda kitu.
Ya, kwa hiyo kulikuwa hakuna kishawishi chochote kile ambacho kimekushawishi kutoka kwenye dini yako ambayo ni baba na mama mpaka ukaingia Naivera?
No, vishawishi vipo ya ambavyo vilipelekea mimi kuingia pale. Ya, kwa sababu nilikuwa natafuta kujua kupiga gita, so mwalimu aliokuwa ananifundisha mimi alikuwa anasali pale. Kwa hiyo ilibidi mimi nihamie pale.
Yeah. Okay.
Yes.
Karibu JPS lakini.
Asante sana.
Ya, vipi wewe ni mwimbaji?
Ya, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ya, umeanza lini?
Kazi yangu ina muda mrefu sana.
Okay.
Yeah.
Unaitwa nani vile kwenye nyimbo zako?
Mimi wananiita kwa jina la Gael Singer.
Gael, yani kama kakaangu, jina la kakaangu kabisa. Yeah. Okay. Umeanza lini uimbaji?
Uimbaji nadhani mimi kwangu kwa tafsiri ya zamani sana, lakini kwa kipindi ambacho nimeanza kabasi kidogo kupatikana naweza kuonekana ni kama mwaka juzi.
Yeah.
Yeah. Ndio kidogo nikaanza kujitafuta kabasi, yani kidogo kuanza kuonekana hivyo tu.
Kuonekana. Lakini kuanzia hapo ulianzia nyuma kidogo.
Yeah.
Okay. Ulijuaje kama una kipaji hicho cha kuimba?
Akujua nilikuwa napenda sana kuimba mwenyewe, alafu watu walikuwa wanapenda sana kuniambia, unavyoimba isee, yani kama vile una kitu. Hem, jitume sana.
Yeah.
Jitume sana kwa sababu una kitu, yani unaimba kila mtu anasikia kidogo ladha iko vizuri.
Okay.
Yeah, hivyo tu.
Kwa hiyo nini ukuamua kwenda kwenye bongo ukaamua kwenda kwenye uinjili wa kupana mambo ya Mwenyezi Mungu tuseme?
Mimi nilianza Bongo Flava.
Okay. Wow. Kwa hiyo uliokoka.
Yes, nimeokoka kiufupi.
Yeah. Okay, nyimbo yako ya kwanza Bongo Flava ilikuwa ni nyimbo gani?
Nyimbo yangu za nyuma sana ilikuwa inaitwa kama Tale, sijui Tale ilikuwa inaitwa hivyo.
Yeah. Kwa hiyo ukaingiwa na roho ya Bwana Yesu, ukaamua kuachana na yote, ukaambatana na Yesu.
Yes. Yeah, nilifanya hivyo kabisa.
Nani aliyekuhubiria huyo? Akakutoa kwenye bongo mpaka akakuingiza kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu.
Mimi nadhani wokovu ni mtu yeye mwenyewe na nafsi yake.
Yeah.
Yeah, kwa sababu nilishawishika kutokana tu nikaona kwamba haiko sahihi. Acha mimi niingie hivi kwa Yesu, nipite hivi.
Wow, sio mbaya.
Yes.
Okay, vipi unawaambiaje wale ambao bado wanaimba bongo na wakati umetoka kwenye bongo umeingia kwenye kama hivyo mambo ya Mwenyezi Mungu?
Mimi naweza nikasema tu kila kitu ni sahihi kwa sababu kile unachokiamini ya fanya tu, lakini mimi naweza nikasema kwa Yesu kuna raha sana.
Yeah.
Ya, kuna
Kuna raha gani jamani, sisi ambao hatujui? Yeah.
hakuna ambaye hajui siri ya wokovu wa Mungu. Ya, kwa sababu hata mtu ambaye anaimba nyimbo za kidunia anajua siri ya wokovu wa Mungu.
Yeah. Mimi sijui. Kwa mfano kivyangu mimi sijui. Yeah.
Usitake kuniambia kwamba hujui siri ya wokovu.
Mimi nasikiaga tu, nasikia Yesu yupo basi, lakini sijui. Unaweza kuniambiaje?
Basi ni sawa. Labda nikuulize swali dogo sana.
Yeah. Yeah.
Hivi hapo ulipo unasema kwamba hujui siri ya wokovu. Labda nikuulize, hujui Mungu kama yupo?
Mungu najua namsikia ila simjui.
Nimeuliza tu kama unamsikiaga Mungu yupo.
Nasikia, ya nasikia.
Aha. Basi kama unamsikia kwa hivyo tu na sasa unanielewa.
Mimi ningetaka kumuona kwa vitendo, ningetaka kumuona kwa vitendo Mungu huyu hapa, huyu hapa.
Anakulinda usiku na mchana. Anakusaidia unapumua.
Yeah.
Kwa hivyo ni vitendo kwake.
Okay, hakuna mengine.
Vipo vingi sana sasa, si unajua muda.
Naweza nikakutajia sana, yani hivyo tu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndio vishawishi tu hivyo kama na.
Yani kama hivyo tu kwangu.
Okay. Nipate basi story kidogo. Meneja wako wa kwanza kudhamini kwa kwenye uimbaji wa gospel, na vipi sasa hivi una mdhamini au unatafuta?
Story tu ni ya kiufupi, ni kusema kwamba kwanza hadi hapa nilipo then sina management.
Yeah.
Yani kwa mwenyewe najisupport mwenyewe kutokana na talent nilionayo.
Mm.
Ya, kiufupi story yangu ni kusema kwamba nimeshatafuta watu kadhaa na wanajitolea kusema kwamba sisi tutakusupport hivi na hivi kutokana na kipaji ulichokifanya.
Mm.
Fanya audio moja kwanza tuisikilize.
Mm.
Akishasikia audio anasema umeua ndugu yetu, Mungu akubariki sana. So unajipanga kwa ajili yako.
Mm.
Akishajipanga hiyo, kama amejipata akajipatia yeye, sio kwamba amenipatia mimi.
Mm.
Ya, iko hivyo. Lakini sijui kupata tu management kwa sababu mpaka sasa hivi najipigania mwenyewe, mpaka mmeamua na nyie kuniona, then ni kwa nguvu yangu na bidii yangu.
Yeah.
Ya, hivyo tu.
Unahisi ni sababu gani ambayo inashawishi mpaka usipate management na ingali wewe ni mwimbaji mzuri sana wa gospel?
Mimi naweza nikasema sababu Mungu ndo anazijua, kwa sababu mimi naweza nikatoa sababu kutokana na fikra zangu za mimi mwanadamu, lakini zilizo sahihi zinatoka kwa Mungu tu, labda wakati bado.
Yeah. Wakati bado.
Yes.
Ila vipi ukipata management unaweza ukafanya, unaweza kumwambiaje yule ambaye atakaye kusupport?
Atakaye ni support kwanza nitasema Mungu kwanza.
Mm. Okay.
Kwa sababu bila Mungu hatuwezi tukafanya chochote.
Mm.
Kwa nitamwambia tu shukrani sana, ila tumtegemee pia Mungu kwa sisi wote, maana hii kazi ina changamoto.
Mm. Okay, sio mbaya. Vipi unaweza ukatoa nyimbo kidogo kwa watu ambao wanakusikiliza na ambao wanakuona? Maana unaweza kaimba hapa ukawa mtu akajitokeza akafurahiwa na uimbaji wako, moja mbili tatu, sijui naweza nika support.
Aya, vizuri.
Yeah. Ndio kawaida yangu mimi nikiwa piga story na mtu mwimbaji kama wewe, lazima tu mtu aimbe.
Haina shida, jisikia amani sana.
Yeah.
Yeah, naimba nyimbo yangu moja ambayo nimefanya na dada Ivete.
Okay.
Yes, yeah.
Wow. Mimba na mtu mashuhuri.
Inaitwa, yeah.
Yeah.
Inaitwa Huu Mwaka.
Yeah.
Inaimbwa Asante Baba kwa huu mwaka mwingine, na sio kwamba sisi tulikulipa kitu, hatujawazidi na waliotangulia pengine, kufika kwetu ni neema, upendo wako Bwana umetuwezesha kufika hapa. Mwaka huu lazima nianze na wewe, mwaka huu lazima nimbe na kucheza kwa ajili yako, mwaka huu lazima niombe mpaka mapepo yakimbie, umwaka lazima nipate kazi, lazima nibarikiwe. Ya, hivyo tu.
Wow, yaani umeimba vizuri, umenikosha ise.
Asante sana.
Hata kama nilikuwa sina mpango kusikia nyimbo za Mwenyezi Mungu, lakini kidogo nilipata moyo, nilipata.
Asante sana.
Okay, nyimbo yako ambayo unasema hii nyimbo nishawahi kuimba ikawa nzuri zaidi ya yote ni nyimbo gani kivyako wewe?
Ya, kwangu ipo moja ambayo inaimbwa,
Mm.
inaitwa Ulivyoniita.
Yeah.
Kwenye chorus naimba tu chorus yake, inaimbwa Ulivyoniajiri Bwana nimejileta kwako, hata na ile tatizo lililo gumu kwangu utalitatua.
Okay. Ah, Mungu ashawahi kutatulia kweli wewe?
Yes. Naamini mpaka kufika hapa ameshatatua mengi sana.
I say, kipindi gani ambacho ulipitia kigumu kwako kama wewe mtumishi wa Mwenyezi Mungu?
Mimi nishanusurika kufa kabisa.
Aya, matatizo gani ambayo alikukumba?
Changamoto za magonjwa.
Magonjwa, uliumwa nini?
Ya, mimi nilikuwa na ugonjwa, yani nikizirai hapo utanikimbia.
I say.
Ya, mpaka inapelekea mimi kuzinduka kwangu mpaka masaa 6, 7.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ndo najikuta nimepata fahamu. Kwa lazima niseme kwamba ameshatatua nusu ya matatizo, hata kama sijajua mbeleni yako vipi.
Yeah. Kwa hiyo Mungu amekunusuru kufa. I say, Mungu anatoa watu mbali.
Sana sana sana. Yes.
Okay, sio mbaya. Vipi basi neno moja kwa wale ambao hawamjui Mwenyezi Mungu, wapatie injili kidogo kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Injili yangu tu ni kusema kwamba kupitia mimi nataka wajifunze kitu na wajue kwamba Mungu kweli yupo na anafanya mambo kupitia watu wake.
Mm. Mm.
Wasichoke kumuomba na kumwabudu kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko sahihi. Aidha ni mtu ambaye atambuliki kwa sura ya kawaida. Ya, afananiki na afananishwi. Kwa ni hivyo tu, wajifunze pia vitu vingi kupitia mimi, wenda wanaweza wakapata kitu.
Yeah.
Yes.
Okay, sio mbaya. Neno moja basi. Okay, kwa mfano mtu akitaka kutafuta kwenye nani YouTube una account?
Mimi na account sana kabisa, nina account.
Zipo ushatoa nyimbo ngapi?
Nina nyimbo 10.
10.
Ya, zipo YouTube channel yangu.
Yaani hizo zote umetoa bila management, ni wewe peke yako.
Najisupport mwenyewe, nimeshakwambia.
Okay.
Yeah.
Ila ukipata sio mbaya.
Nitashukuru pia kwa sababu atanisaidia sana.
Vipi mimi nikijitokeza?
Wow, utafurahi.
Mimi sina vyanzo bana.
Unawaka sana, lazima utasupport vizuri.
Okay, neno moja basi kwa TV yetu pendwa na watu ambao wanakuangalia.
Oh, mimi nawapenda sana aisee, na ningeomba tu msikose kufuatilia vipindi hivi kupitia TV hii kwa sababu ni TV nzuri ambayo inatoa matangazo mazuri pia. Ya, naipenda sana.
Okay. Hii ni JPS TV Online, niko kuja tukupashe.
JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.